Nikikutangazia kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu ya mwisho ya matangazo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka mji wa Goma. Mimi ni Germain Hassan Kiawere, na kwanza yale yaliyogonga vichwa vya habari. Waziri wa Nje Ofisi ya Makamu ya Rais wa Muungano wa Tanzania na Mazingira, Selemani Jafo, amesema serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuelimisha wananchi kuhusu madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi ili waweze kujilinda na maafa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na baada ya waasi wa ADF kuendelea kushambulia kando kando mwa mji wa Beni, wakaaji wa maeneo haya watoa maoni tofauti kuhusiana na shambulizi hizi zinazoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo katika meza yetu ya matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Endelea kusikiliza MTV.
Wanajeshi wane kutoka ujumbe wa SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, SAMIDRC, wamefariki dunia mashariki mwa DRC, wakiwemo tatu kutoka Tanzania na moja kutoka Afrika Kusini. Nadej Muremba Kahindo na taarifa zaidi.
Katika tangazo la SADC ni kwamba wanajeshi hao walifariki dunia baada ya kushambuliwa na bomu kutoka upande wa waasi wa M23 kwenye milima inayozunguka mji wa Sake unaopatikana kilomita 20 magharibi mwa mji wa Goma, Kivu Kaskazini. Mashirika ya kiraia imeomba SADC kuingia moja kwa moja katika mapigano kuwatimua waasi wa M23 kwenye milima ya mji wa Sake, kwani sasa waasi hao ni tishio kwa taifa la DRC na kwa wakimbizi wanaopatikana katika kambi mbalimbali. Jacques-Claude Mambaze ni kiongozi wa shirika la raia wilayani Rutshuru akiwa katika mji wa Goma.
Kama wamekataa maazimio ambao marais wa manchi wametoa, nini inabaki? Ni kuwasaka, kuwapiga kwa nguvu waweze kuondoka katika nchi yetu ya Kongo. Na wajua mtazamo wetu tunasema kwamba Kongo ni sharti iweze kusimama, iendee hawa hizi manchi kama vile Amerika, Wafaransa, kuambia wanahitaji nini Kongo, kuliko kuja kuwa wananchi wa Kongo bila hatia yote. Wakuja wazungumze na Kongo tujue wanataka nini, lakini wasiendelee kutusheta Rwanda na jeshi lake kuja kutuua na kutumaliza bila hatia yoyote.
Kupitia swala hilo tumezungumza naye Iber Masomeko, mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Kivu Kaskazini.
Hiyo ndio nilisema kwamba inakuwa na woga kwa sababu hiyo declaration ya rais wa Afrika wa Kusini inanipatia woga sana. Ni kusema wananchi hawataki tena hiyo wanaita political solution. Wananchi wameshachoka. Gizi nimetoka kusema hapa mwanzoni, tumeshapita vitu mingi sana. Kumeshakuwa maongezi mingi sana kati ya Kongo na hao waasi, lakini hiyo haiyapata suluhisho mpaka sasa. Kwani kwa sasa wananchi wa Kongo wanapenda amani, na hiyo amani wanapenda hiyo kundi yote na miliki silaha itoke kwenye Kongo, kwani kukue yenye wanaita ukubwa wa nchi irudie kwa hiyo yenye tunaita military solution, kwa sababu tumeshaenda fasi nyingi kwa maongezi na hiyo haikuleta suluhisho. Wananchi hawatasikia hiyo, hata kama government ya Kongo inaitika kuenda kwenye hiyo wanaita political solution, lakini wananchi hawataitika hiyo, na itaacha kunakuwa tena political instability huko kwa siku za usoni. Ni kusema kwamba tunaita SADC iendelee ngizi ilikuja kwenye Kongo, ilikuja kwenye Kongo kusupport FARDC kwa kumaliza hiyo vita, na hiyo ndio inapasha kuwa option yenye SADC inapaswa fata.
M23 kwa upande wake ikisema njia bora ya kumaliza vita mashariki mwa Kongo ni mazungumzo ya kisiasa kuliko kutumia nguvu, yaani silaha. Nadej Mulemba, MTV.
Mazingira rafiki ya uwekezaji nchini Tanzania yaendelea kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo tayari wawekezaji kutoka nchi ya Burundi wamewekeza kwenye viwanda mbalimbali ikiwemo saruji, hatua ambayo inalenga kuchochea ukuaji wa kibiashara baina ya Tanzania na Burundi na kukuza uchumi wa wananchi wake.
Kutoka mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Trifon Odas na ripoti zaidi.
Kampuni ya Taseco Company Limited ya nchini Burundi imeanza ujenzi wa kiwanda cha saruji wilayani Kasulu mkoani Kigoma ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 6,000 kwa siku, na mikoa ya kanda ziwa itanufaika zaidi pamoja na mikoa jirani ya nchi za Burundi, Kongo pamoja na Rwanda.
Tunataka tuwe na kiwanda hapa hapa ili kuitumia malighafi vizuri kwa ukaribu. Tuongeze thamani ya limestone. Baada ya kupeleka limestone, tufike wakati sasa tuanze kupeleka bidhaa ambayo tayari imeshazalishwa. Kwa hiyo tunakwenda ku add value. Tunataka tuzalishe kwa kwanza, tutazalisha tani 3,000 kwa siku. Lakini baadaye Mungu akisaidia, tutakapoendelea kupanua kazi zetu hapa, tunataka twende mpaka tani 5,000, 6,000, 10,000 ikiwezekana.
Tunajua wawekezaji wengi sio wazawa, lakini ili uweze kuwekeza nchini lazima uwe na hati, uende kituo cha uwekezaji TIC. Wameweza kupatiwa hati na TIC derivative right na mkuu wa mkoa ameweza kuwakabidhi. Kwa hiyo swala la hati linapunguza migogoro ya ardhi, wengine wanaitumia kama dhamana kwenye vyombo vya kifedha ambayo inaweza kuwasaidia kukuza mitaji yao.
Katika zoezi la kukabidhiana nyaraka mbalimbali za ardhi kwa uongozi wa mkoa wa Kigoma na kampuni hiyo, mazingira rafiki ya wawekezaji yanatajwa kuwavutia wageni wawekezaji wengi zaidi nchini Tanzania. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kasulu Emmanuel Ladislaus amesema uwepo wa viwanda vitasaidia upatikanaji wa ajira, wakati mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye akiagiza kila halmashauri kutenga maeneo ya viwanda ili kuvutia wawekezaji.
Tumefanikiwa kuwapatia derivative right of occupancy kwa ajili ya kuanza kutengeneza miundombinu ya uwekezaji katika eneo hilo ambalo tuliwagawia lenye ukubwa wa ekari 31, lakini pia mkoa wa Kigoma unapata saruji kwa bei kubwa sana. Sasa uwepo wa kiwanda hiki utapunguza gharama za ununuzi, lakini pia utawafanya wananchi waweze kushawishika kujenga sana, na hata viwanda vitajengwa kwa bei nafuu zaidi.
Kwa dhati ya moyo wangu kweli naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya amekuwa kinara na kiongozi wa mstari wa mbele kuvutia wawekezaji. Yeye mwenyewe amesafiri sana na kuitangaza nchi na kutangaza fursa mbalimbali zilizomo Tanzania. Kweli imekuwepo rai na imekuwa ni maelekezo ya ofisi hii kwa muda mrefu kwamba halmashauri zitenge maeneo kwa ajili ya wawekezaji ili watakapokuja tuwe tuko tayari kuwapokea.
Ni kiripoti kutoka mkoani Kigoma nchini Tanzania. Mimi ni Tryphon Odas wa MTV.
Tukisalia huko Tanzania, waziri wa nje ofisi ya makamu wa rais wa muungano wa Tanzania Selemani Jafo amesema serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuelimisha wananchi kuhusu madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi ili waweze kujilinda na maafa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia. Waziri Jafo amezungumza hayo akiwa bungeni jijini Dodoma,
Ambayo naamini katika tunapofika mwezi Juni tutakuja tumepata taarifa ambayo iko very comprehensive. Na imani kwamba maeneo hayo yote baada ya taarifa hii tutaona kwamba tathmini hali ikoje. Kwa hiyo tusubiri mpaka mwezi wa 6 siku ya World Environmental Day, taarifa hii itatoka kwa lengo kwamba kujua maeneo mbalimbali tathmini yake ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na athari za mazingira iko vipi. Lakini swala zima la kutoa elimu naomba nichukue kwa sababu mimi nina dhamana ya muungano, na unakumbuka Mheshimiwa Mbunge huwa anakuja katika majimbo yenu kutembelea miradi ya mfuko wa jimbo na mambo mengine. Na hili tunalichukua, tutaona namna bora zaidi kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya makamu wa kwanza kule Zanzibar, jinsi gani tutafanya kuwafikia wananchi wa Mwera kwa ajili ya upatikanaji wa elimu. Asante sana.
Aidha, kwa upande wa tathmini kuhusu madhara yaliyotokea kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, Waziri Jafo amesema watatoa taarifa za mazingira mwezi Juni mwaka huu. Baada ya taarifa kutoka huku Kigoma nchini Tanzania, turejee hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati baada ya waasi wa ADF kushambulia kando kando mwa mji wa Beni, wakaaji wana maoni tofauti kuhusiana na shambulizi hizi ambazo bado zinaendelea katika miji tofauti wilayani Beni na jiji la Beni, wakati hapa baadhi yao wakisema kwamba yawaomba viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzidisha nguvu ili kutatua mzozo huo ambao umemaliza zaidi ya miaka 10. Hapa wakihofia maisha yao baada ya shambulizi zinazoendelea kushuhudia hapa na pale katika wilaya ya Beni na kando kando mwa mji wa Beni.
Maana mie kuhusu ile Ingilio ya ba ADF tena mu ville ya Beni na wilayani mwa Beni, napaswa sema nasikia mubaya kwa sababu hiyo ADF inakuja kuperturber maactivités za wakaaji, inakuja kuharibisha maactivités za wanafunzi, wakulima katika mashamba. Huku kwetu Beni tunaishi kwa mulimo, halafu wakati ADF wanaanja tena kuzunguka katika mashamba zetu huku Beni, anduka hatujisikie vizuri sana. Alors tunaomba wa autorités wetu wa inchi watusaidie tena kupima kuleta tena sécurité ndani ya ville na kando kando ya ville ya Beni.
Ni mambo ya kushangala na kushtusha kama tena wanakuwa na moto ya sana kushinda kwa gizi walikuwa mbele. Alors ADF kama inakuya, tulikuwa na waza kama mutualisation ya force mbili itaweza kumaliza ADF. Tunashangala tena koma wanakuya na force inaacha mpaka sasa ndani ya mji wa Beni tunakosa kama tutaishi namna gani, kwani mashamba ndio inachaka watu wanapata namna ya chakula kidogo, lakini leo tena kule kumashamba hakuna kuingia. Tukamata mfano ya Toda, Vutrala, Mapemba, Tua Kaina, kule hakuna tena kuingia, donc kule kushakuwa triangle de la mort. Wakuu viongozi waendelee kukaza maefforts na wasikuwa na acha saa watu wana alerte, wasikuwa na nyamaza ma alerte za watu juu kuna kwa alert na kusha kuwa nani na kusha kuwa dalili ya kuonesha kama watu wameonekana, kwani ya Mangodomu kulikuwa na kumepita une semaine watu biko nasema no Mangodomu kuko watu wenye biko naonekana, mais l'État ikupenda kufuatilia. Alors wakishaua watu l'État tena inaonekana, washikaze sana, wakuwa nafuatilia maalerte za watu na waweze kuchunga raia na mali yake.
Wakati huo, mwanasheria Ashili Kapanga amesikitika kuona kuwa mauaji bado ikiwa ikiendelea kila ukicha mashariki mwa Kongo, hapa akiomba viongozi wa serikali kuzidisha nguvu ili kumaliza vita inayoendelea kushuhudia hapa DRC.
Iko shida kubwa sana, raia wakati wanalalamika wanafanya maalerte, iko heri sana jeshi iweze kuchukua ile maalerte na kuikamilisha. Tukisema wakati raia analalamika kama waliona watu wabaya quelque part, yaomba mbio jeshi ende kule iweze kusafisha. Unajua, wakati tunakuwa nafukuza tu adui anakimbia anajificha quelque part, iko kama vile una nyoka munyumba, ilitoka mwa hii chumba inarudia chumba fulani, ilitoka mwa hii chumba inarudia chumba fulani, nyoka ingali tu ndani ya nyumba. Yafaa kutosha ile nyoka ndani ya nyumba, nikisema yafaa kusafisha ile pori ili kule kwetu kuweze kuwa usalama wa kweli. Ile ndio ombi yetu kubwa sana. Tukasema tunakuwa tu nyoka ndani ya nyumba, alishakimbilia hapa, tunamwacha pale, kesho atakia tena na tuluma. Ndio naomba jeshi yetu iende ifae kule kazi, isafishe ile pori. Iko ombi yangu kubwa sana. Raia wamekufa wengi sana, hatujui wanakufa juu ya nini, umetutesa sana. Tulikuwa tunalalamika tu kila siku kifo kifo kifo, raia tunajua tunakufa juu ya nini? Hapana, serikali ya Kongo tusaidie iweze kurudisha kule amani.
Mauaji hayo ikiwa inaendelea wakati mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna idadi nyingi ya majeshi kutoka Umoja wa Mataifa na majeshi kutoka nje ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiungana na majeshi kutoka nchi ya Uganda UPDF. Mzee Kivambi akiwa raia Mkongo ameonyesha kuwa mauaji haya ni mojawapo ya njama ya biashara ya nchi jirani zinazoendelea kupata usaidizi kutoka Umoja wa Ulaya.
Kweli kimya ilikuwa imeingia hapa kando kando ya town ya Beni, lakini tena hatari imeamka ya uuaji. Inafaa kujua kama ni vita ya siasa, siasa ya juu sana, inaanzia Ulaya. Ulaya ina watu wake, hapa Afrika, Afrika na wanaingiza watu wale kwa Kongo, na viongozi vya Kongo ni navyo viko ndani, kwa sababu siasa ni mchezo ya shetani. Na wakati ya maisha ya leo tunasema hivi, inafaa kujua maana yake kila mtu iko na faida yake ndani ya kipesa. Wakati watu hawana dhamiri ya kutosha, wanatumika ndani ya hiyo jambo, na unaona vitu hata kama kimya ilitafuta kurudia, unaona tena fujo inaamka, mauaji inaamka. Hii mambo hii unaona iko business kubwa.
Baada ya mkoa ya Kivu ya Kaskazini, tuelekee katika mkoa wa Ituri, wakati baadhi ya viongozi wa makundi yenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepokelewa katika mji wa Kinshasa katika mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kufika kwao katika mji wa Kinshasa, mji mkuu wa DRC, ni mojawapo ya njia muhimu ya kutafuta suluhu kwa mzozo unaoendelea katika mkoa wa Ituri, maeneo ya Djugu na kando kando. Baadhi ya wakaaji wa mkoa wa Ituri wampokeaje ujumbe huu? Mwandishi wetu Kostasam Bagalwa amekutana na baadhi ya wakaaji wa mji wa Bunia na hapa wanatoa hisia zao.
Majina mimi naitwa Vital Gesegese.
Mimi nashukuru sana kwani inji iko na besoin ya amani. Na mimi naenda kule kutafuta amani. Mimi nafurahi sana na kusema ke benye bangali nyuma huku batie kwanza silaha chini kwanza, baone bachungi kwanza mipango itatoka kule ngambo.
Alors que kubuni hapa watu waendelea kufariki, waendelea kuua watu, ni mnaona kabisa ile italeta matunda.
Antuka italeta matunda, niko sure ke italeta matunda juu kama problème iko, watu wanaweza ikala, mnazungumuza na mnapatana mzuri. Mitaomba kwa gouvernement baweze kuprendre en charge ile ba acte yenye batakamata ndani ya mazungumzo yao. Antuka gouvernement itege masikio na ilete vile itike kabisa yote batasema kusudi ba mipango ikamatane mzuri na tumalize hao. Gouvernement vraiment mtusaidie, mbasikie mzuri bale batu. Biko vile na kitu ya kusema. Juu mtu yenyewe hasemaki iko mtu mubaya. Na mbona banafika kule batazitetea wao peke peke, mbasikie mtusaidie kusudi tujenge Ituri yetu endelee mbele.
Mimi naitwa na jina Jacques Claude Begiu. Ile initiative kwanja gouvernement anafaa kitu ya mzuri sana juu ya kukongolesha ile ba groupe arme yote pour que baende kala fasi moya ba waze maneno moya juu ya kupigania ile inchi yetu. Na dede enye tuko naona ya mubaya banye banabakia biko naendelea tena kuua batu barudie kwa kukosea siabo pour que babo vile bafate mafikiri moya enye itatoka yulu kariba mkubwa wetu presida wetu. Mingi mimi naweza sema kidogo kungambo ya banotabilité. Banotabilité bajikaze pour que baendelee kufa ba sensibilisation pour que banye banabakia baache ile comportement yenye biko ndani pour que babo vile bafikiria maneno moya yenye itatoka karibu chef de l'etat.
Naita mama Bibisha. Vraiment mimi hainifurahishe sana, hainifurahishe hata kidogo. Juu le même batu banabapeleka Kinshasa njo ni batu biko tu maltraiter, biko tu violer busiku kama mchana, kutuua, kutuharibishia mashamba mabitu. Ile kabisa inifurahishe. Baba alikuwa batu banababeba banatia ba tribune tuna banasamba tunabaona banababeba kwa prison ama baba uwe hata kuua vile. Vraiment mimi kabisa inifurahishe sana maneno hii.
Na ni kwa habari hiyo kutoka Ituri ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika Butembo na Kirumba tunasikika kupitia RTGL, huko Beni tunasikika kupitia redio Oasisi na maeneo mengine duniani. Mimi unite Germain Hassan Kiawere, kwaherini.